Walisema Yanga safari imeishia hapo.
Kisieni taarifa, Nabi yuko mwingi, haendi popote.
Haina kunyumba, haina kupeleka.
Taratibu taratibu. Walisema Yanga safari imeishia hapo. Ila nikwambie safari sio kifo. Wewe tabiri tabiri, ila aliyeumba ardhi na mbingu ni Mungu tu. Wabaya wapo mtaweka, ila toka nchi ikaumbwa hakuwahi mtu dakika 90 kumtoa Mwarabu.
Hakuwahi.
Hakuwahi kumtoa Mwarabu dakika 90.
Mashariki, kumbuka tena Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki.
Sister, Nilikuwa tuna maoni kidogo.
na kati.
Zangu hili ni simu napigiwa sasa hivi kutoka Tunisia. Kuna ndugu zangu wako Tunisia kule wananiambiaje? Rais wa Tunisia sasa hivi amejiuzulu. Kisa ni shuti
Alipelekwa ICU hajapona bwana.
Kisa ni shuti la Aziz Ki.
Ajiuzuru na wakati hajapona.
Shuti la Aziz Ki limemfanya rais mpaka sasa hivi katoka kwenye kiti chake. Kwa hiyo sasa
Mwandishi kidogo tusikilizane. Mwandishi umekuwepo, nikikuangalia haraka haraka una umri kidogo umeenda. Toka umekuwepo, toka ni mdogo.
Tamu wewe, hajaenda kokote bana.
Toka umekuwepo, uliokusikia nani kamtoa Mwarabu kwa dakika 90? Dakika 90. Wali ki Azizi Yanga pekee ndio imemtoa Mwarabu. Imemtoa Mwarabu dakika 90 pekee. Sio za matuta, dakika 90 pekee. Hivyo sasa, timu yoyote tumerudi, timu yoyote huyu Kagera Sugar aje na miwa.
Aje na nini?
Aje na miwa.
Ya nini?
Na miwa.
Ya nini?
Ikiwezekana aje na ndizi.
Kufanya biashara ya miwa.
Huku.
Biashara ya miwa kaza kufanya, sio kucheza mpira. Hivi mtu kamtoa Mtunisia.
Mkubwa.
Mtunisia kumtoa auze miwa.
Sikiliza, ona, sikiliza.
Auze miwa. Auze miwa. Kagera auze miwa.
Bana, Yanga ni moto, nisikize nikwambie. Iko hivi. Kagera wakalime ndizi. Sawa.
Ndio kazi yao.
Yanga watuachie sisi na timu yetu.
Kabisa.
Tumeweza kumtoa Mwarabu nyumbani kwake.
Unachokiongea ni kweli.
Sawa. Hao walima ndizi hao watatuweza?
Hawatuwezi kaka.
Dadangu nakwambia pale CCM. Inyeshe mvua, inyeshe jua. Subiri kwanza. Inyeshe mvua, inyeshe jua. Sawa. Pale mtu anatuachia pointi 3 na goli ngapi?
Na goli 3.
Hizi ni ngapi?
Na goli 3.
Tumemaliza.
Waue, waue.
Tumemaliza.
Nasema hivi sawa, hapa tunawapiga hamsa, hawatoki.
Hawezi kutoka.
Jumapili karibuni mje muone wananchi wanachokifanya. Wewe tutawapiga mno.
Kwake nahakikishia Yanga itafanya maajabu hapa CCM Kirumba.
Maajabu ya Musa.
Kagera wajiandae kula goli 5 bila mchezo. Aziz Ki ataweka la kwake.
Aziz Ki si hayupo.
Nani?
Ki hayupo.
Mayele ataweka zake 3 kama kawaida, lazima ajaze tumbo hatiki ya Mayele, lakini Faisali lazima aweke chake na Morrison lazima aweke chake. Ni lazima watu wale 5 kavu hapa, na utaamini kitu ndicho.
Mwandishi,
Dada unasemaje?
Tunataka Mayele atutetemeshe.
Tumemisi kutetema.
Tumemisi kutetema.
Tetema, hebu njoo teteme, sogea hapo uteteme.
Tetema.
Mwandishi, swala kumwacha Aziz Ki kumwacha wako vizuri Yanga. Ila naomba tu niongee kitu kimoja na unielewe, hata ujamii nielewe. Wakae wafahamu kwanza wenzetu hao, wakae wafahamu. Katika maisha mtu anayekutangulia kuzaliwa, huyo ni mkubwa wako. Kwanza mpe heshima, heshima yake mpe. Heshima yake mpe.
Ndio.
Hizi kaenda kusema bana umewahi kuzaliwa. Hizi ni kelele tu. Mtu aliyekutangulia kuzanguliwa amezangulia tu. Sababu ni mkubwa. Ni mkubwa, amekuzidi umri, ameona mengi. Hao wenzetu watapiga kelele kwamba oh, wamefika mbali, lakini kiuhalisia kabisa mkubwa ni mkubwa wako tu.
Shukran sana.
Amekuzidi umri.
Shukran.
Dada uko vizuri?
Asante sana.
Hamna shida.